Mhm.
Mm.
Mwambie.
Ah, ndo kama hivyo ilivyokuwepo.
Mm.
Eh.
Ah, sasa huyu kijana wetu vipi huyu?
Ah, mi mwenyewe hata simuelewi.
Mm.
Yaani simuelewi kabisa, yani jinsi alivyo.
Mbona kama vile amechanganyikiwa? Yaani sielewi elewi kabisa jamani huyu kijana wangu.
Naye alikopo tabia yake mtoto wetu japo ni wa kwetu.
Mm?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, ule mtoto pia tabia yake ni mbaya. Yaani tunavumilia tu.
Lakini mke wangu, yule kijana wetu unajua amekuwa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ni lazima hata apite pite huko.
Ndo katika kupita pita basi ndo ampitia hayo.
Ah. Yaani tayari kama kichaa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje mke wangu?
Hapa hamna la kufanya, tikiti bovu la mwenye shamba, itabidi sasa tutafute hata mganga wa kienyeji tumpeleke au tumpeleke maombi.
Mm. Msema mganga wa kienyeji au maombi. Wewe labda unapendezea twende wapi?
Sana sana, hebu twende tu kwa huyo mganga wa kienyeji, tukishindwa tutaenda Safina akaombewe.
Ndio. Sawa mke wangu, unajua kijana wetu tunampenda sana.
Ndio,
Alafu sasa ndo kijana wetu wa pekee, ndio huyo huyo mmoja.
ndio, ndio maana yake, ndio huyo mmoja.
Yaani kweli inaniuma sana, inaniuma sana kweli mke wangu hizi.
Na hata hivyo pia kwa vile alijua sana, ndio maana tunaambia hivi, ukiwa na watoto wa kiume usimpende sana, ulikuwa unampenda sana kupitiliza, alikuwa anakuambia mwanae anayafanya, ulikuwa uyasikilizi.
Ni sawa lakini mke wangu, lakini mbona hata sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini sasa huyu kijana wangu jamani. Ah, sawa, lakini anyway, pamoja na hayo, wacha nikusikilize mke wangu.
Hata mimi pia nilishaongea na babu yake kule kijijini Singida, akasema kuna mtaalamu mmoja tumpeleke.
Ndio.
Sasa nikawa naogopa kukwambia wewe,
Au ni yule mtaalamu yule wa Kongo nini?
itakuwa labda ndo huyo huyo.
Itabidi tuende kwa yule wa Kongo. Yule aliyotoka Kongo, yule Mkongomani yule ni kiboko.
Eh,
Nimesikia sikia kwa wale wazee wenzangu.
sawa. Akishinda huyo, akishindwa hata mi babu yangu pia anaweza,
Mm. Lakini itabidi tuanze kwa Mkongomani.
hamna shida.
Sawa eh?
Ndio.
Tuanze kwa Mkongomani, alafu tuone itakavyokuwa.
Eh, sawa.
Yaani mpaka nimesikia hata joto.
Mm.
Yaani kijana wangu ninampenda, yaani ninampenda.
Eh, ulikuwa usikii, kila nikikwambia unasema ah, niache. Kila nikwambia unasema ni kidume, basi kidume kawa kidume kweli.
Lakini nimesema hivi, nimekumbuka kitu.
Ndio.
Nilikutana na mzee mwenzangu mmoja hivi.
Ehe.
Aliniambia yuko mama amemfanyia hivi.
Mhm.
Na huyo mama mimi nimeshamjua.
Mm.
Lakini siku nakutana naye ama zake ama zangu.
Hamna hata pia useme ama zake ama zako. Alikuwa anaharibu sana watoto wa jirani zako.
Sawa, kwani huyu si mtoto wa kiume na yule ni mtoto wa kike?
Ndio maana nilikwambia.
Kwani si haki tu awe pamoja? Na kama ilikuwa labda pana utofauti, basi si angekuja kwetu basi atuambie, jamani, yeye mtoto wenu bana ni hivi na hivi na hivi. Tungemuelewa. Kama ni kuwaozesha si tuwaozeshe.
Ah, yule mtoto watu bado anasoma, ni mwanafunzi.
Hivi ni mwanafunzi?
Eh. Tena hata hivyo tukishamtibu kichaa anapelekwa kwenda kufungwa. Mtoto watu sekondari yuko kidato cha tatu.
Ni shule ya msingi au sekondari?
Kama ulikuwa ulijui, yuko cha tatu. Kwa hapo tumtibu kichaa apelekwe akafungwe.
Basi wacha tumalize hili la kumtibu. Mtoto kishapona, haya mengine tutajua tutafanyaje.
Sawa, hata mpendo ulikopo unaona hivyo. Twende tukawaite wale wenzetu tuongee nao.
Ni sawa, ni sawa mke wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Sawa. Eh.
Basi okay, ngoja tutamfuata tu kijana wetu, maana hata sasa hivi sijui kaenda kuzurura wapi, maana naye si unajua tena ndo alivyokuwa. Sasa ndo anazurura zurura kama nini.
Yaani sasa hivi hata kula hali. Ye kazi yake majalalani, mara ampige yule, atupe vitu vya watu. Yaani mimi mwenyewe hapa sitoki hata nje.
Lakini naamini iko siku atakuja nyumbani. Lakini si anakujaga kujaga eh?
Atapona tu. Anakujaga lakini hali.
Mm.
Hataki kula kabisa.
Kwa sababu hajanikuta mi baba yake kipenzi.
Ndio maana anakutafuta tena, anasema hivi akukuta atakupiga.
Ah, hawezi, anakutania tu. Anakutania tu mke wangu. Ay, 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 ay.
Haya, tumuombe Mungu.
Kwa jinsi ninavyompenda naye alikuwa ananipenda.
Ndio maana yake.
Si utaona sasa siku hiyo?
Sawa, mimi ndio maana alikuwa anipendi mtoto wako.
Nakwambia siku hiyo utaona. Sawa kwa kike. Kwani si ulikuwa unampenda wewe? Sasa hivi huyo kaolewa.
Sasa bora teo tumekula mahari.
Mwaka wangapi huu?
Mbuzi ndo wamejaa hapo, tunawachunga wa yule pale.
Mwaka wangapi?
Sio mbaya, bora huyo wa kike nimekula mahari.
Upo naye?
Sio mbaya huyo tulokula mahari kuliko huyo wa kwako.
Mimi niko na wakwangu hata kama kichaa nitamtibu na atapona.
Apone, bora mimi wa kwangu.
Lakini wakwetu wote bana, usiwe sijakubagua mama, sijakubagua, usijali.
Haya, sawa.
Ni wakwetu wote.
Sawa, ngoja basi mimi nipumzike pumzike hapa. Wewe kaendelee tu na shughuli zako huko. Basi baadaye jioni utajua.
Hamna shida. Sawa.
Haya haya. Ngoja tu niele koti langu hapo kama mto. Ni nani tu? Haya maji yaache hapo hapo tu.
Haya.
Haya haya.
Ganga.
Bwa viatu.
Tawire.
Bwa bwana.
Tawire mganga. Tawire mganga.
Tupa kule.
Tawire mganga. Tawire mganga. Tawire mganga.
Ganga.
Iko butu la kuja. Bua viatu.
Kuna mtu anakuja. Kuna mtu anakuja.
Tupa kule, tupa kule.
Kuna mtu anakuja. Tawire mganga.
Ikuja.
Tawire mganga.
Ikuja.
Tawire mganga. Sema tawire mganga. Sema tawire mganga. Tawire mganga.
Tawile.
Bia.
Tawile.
Tawire, tawire mganga.
Bia kwanza.
Tawire.
Sasa.
Karibu. Uko na wasiwasi. Uko na wasiwasi mama. Umesaidika.
Baba. Baba.
Be.
Ikaribu.
Asante baba.
Ikaribu sana.
Asante.
Butu ikija kwa babaya mimi najua.
Ndio.
Butu ikija kwa babaya mimi nakujua, najua.
Ndio.
Sema tawire.
Tawile.
Sema tawire mganga.
Tawile baba.
Butu ikija vibaya mimi najua.
Tawile mganga.
Na kama anakuja kwa mimi nategua.
Tawile. Tawile.
Matofa.
Ah, tawire, tawire mganga. Tawire mganga. Tawire mganga. Tawire mganga.
Matofa.
Tawire, tawire mganga.
Shida mimi najua. Wewe ndio ile mtu. Nakuja kufanya mtu kichwa chake dada.
Ndio baba.
Mbele mbili, moja nyuma.
Ndio. Kabisa.
Sasa imefanikiwa au bado?
Nimefanikiwa.
Amekuwa kicha?
Ndio.
Sema tawire mganga.
Kabisa.
Umeleta dola au paundi? Umeleta dola au paundi?
Dola.
Weka. Weka mama.
Weka hapa. Weka hapa.
Weka.
Weka hapa.
Weka.
Kama hela yako ni mbaya najua. Kama nakuja kuniteka mimi najua. Leta mkono wako. Dumbukiza hapa.
Dumbukiza mkono wasiwasi. Dumbukiza.
Basi basi. Mama, unaogopa nini?
Dumbukiza hela.
Au niweke kichwa wewe?
Hapana baba, hapana baba, naweka.
Dumbukiza hela.
Ina shida nyingine?
Hapana baba.
Haina shida nyingine?
Hamna kabisa baba. Hiyo imeisha.
Sasa akipona kichwa chake kirudi sawa, irudi tena.
Imeisha baba. Tawile.
Naua.
Sawa baba.
Naua.
Sema tawire
Sawa.
Mimi ndo Papa King.
mganga, sema tawire mganga.
Tawile, tawile, tawile.
Papa King.
Sema tawire mganga.
Tawile.
Sema tawire mganga.
Papa King ya Kongo. Pale Kongo mimi najulikana watu wote.
Tawile mganga. Tawile. Tawile. Tawile.
Fally Ipupa najua mimi.
Sema tawire mganga.
Fally Ipupa najua mimi.
Tawile. Tawile.
Mama, amuka, rudi kinyume nyume.
Be.
Ukimbie.
Mpiga ukali.
Mama, rudi kinyume nyume.
Haya baba.
Rudi kinyume nyume mama. Mama ondoka. Siwa lile wali wali sawa siwa lile.
Sawa mganga.
Siwa lile wali wali sawa siwa lile.
Sawa sawa mganga.
Siwa lile wali wali sawa siwa lile.
Sawa mganga. Sawa mganga. Sawa sawa.
Baba. Matofa, beba hiyo.
Sawa mganga.
Hiyo hii, beba hii.
Tawire. Tawire, tawire mganga.
Pata mimi.
Tawire. Tawire. Tawire mganga. Tawire mganga. Tawire. Sawa.
Nini mwanangu?
Mungu wangu jamani, Eliasi nini kimemkuta?
Jamani baba nani mtoto wetu ni nini hivi jamani? Ni nini na wewe jamani?
Hebu ondoka.
Hebu ondoka bwana. Ah, wewe ndio unasababisha mtoto wetu bwana.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Hebu ondoka. Wewe ndio unatusababishia bwana mtoto wetu kuwa kichaa.
Ondoka, ondoka. Ondoka. Toka, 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 toka.
Haya.
Toka, nimekwambia toka.
Baba yako yenyewe hataki bwana mtoto wangu.
Nimekwambia toka.
Toka.
Nimekwambia toka, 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 toka.
Toka. Haya.
Toka, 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 niachie mtoto wangu.
Toka, toka uende.
Niachie mtoto wangu. Hebu acha nikae naye kwanza.
Hebu mwache. Haya.
Hebu mtoe.
Kwa nini baba yako yenyewe hataki bwana mtoto wetu haya? Hebu ondoke. Mwache, mwache mtoto wetu.
Wanangu ni nini jamani?
Ni nini hivi jamani, wewe ndio chanzo cha maradhi ya huyu mtoto wetu.
Wanangu ni nini? Ondoka. Nimekwambia ondoka.
Wazazi wake toka, nenda, nenda, nenda.
Ondoka. Toka, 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 toka. Toka.
Nenda, hatutaki, nenda. Wewe ndio chanzo cha maradhi ya mtoto jamani, mwanangu jamani.
Toka. Toka.
Jamani mwanangu jamani, ni nini jamani?
Mwanangu, mwanangu.
Ni nini mtoto wetu jamani eh?
Pole. Njoo,
Ni nini? Hebu tulia hapo. Hebu tulia be.
mke wangu. Umeshamjua huyo Halima?
Abi Halima sijui. Ah, ndio wa jana.
Nataka nishirikiane na nyie katika tatizo la kijana wenu.
Unalijua tatizo lake?
Mama yangu ndo alomfanyia hivyo.
Una uhakika?
Babako?
Mama yako?
Kabisa babako.
Eh?
Mama yangu ndo alomfanyia.
Unasema?
Jamani, naombeni msinifukuze.
Unasema nani?
Mama yangu
Kabisa.
ndo mbaya, ndo alomfanyia hivyo kijana wenu.
Haya, unataka kupeleka wapi?
Pause. Sawa? Ondoka.
Msinifukuze hivyo kama mbwa.
Ondoka.
Wewe unasemaje?
Nisikilizeni kilichonileta.
Aha.
Unataka kupeleka wapi?
Hebu ngoja tumsikilize. Aha.
Nataka nishirikiane na nyie katika tatizo la kijana wenu.
Pause. Kwa sababu amekubali na amesha yaani ameridhika, yani amehakikisha kuwa ni mama yake.
Sawa. Ndio.
Tumkabidhi huyu mzigo.
Tumkabidhi.
Amchukue, tunamsikia hata mwanetu huko.
Sawa. Eh.
Tunamsikia mwanetu anaenda Halima Halima.
Na kutoka aje ni Halima Halima.
Na ndo Pause.
Alokuja hapa.
Itakuwa ndo yule, kwa sababu hata yule mama yake hatuko naye vizuri sana.
Wenyewe.
Karibu.
Karibu. Tulia basi jamani, nini sasa
Asante.
Ngoja basi, ngoja.
utachoka?
Haya, tulia, tulia basi.
Utachoka jamani, nini jamani mtoto wetu?
Tulia jamani.
Jamani.
Shikamoo.
Marahaba.
Marahaba, habari ya huko?
Nzuri. Jamani, nimekuja kuwaomba radhi na pia
Unasemaje?
Nini?
kutaka ushirikiano na nyinyi
Nini? Ushirikiano upi?
Ushirikiano gani?
kuhusu tatizo la kijana wenu.
Kwa mama yako.
Kwa baba yako.
Nimesema kwa mama yako. Nimesema kwa mama yako. Mtoto wangu mwacheni.
Hata mkinifukuza suluhisho alitopatikana.
Wewe ndio umesababisha mama yako akaamua kumdhuru mtoto wangu.
Ndio chanzo cha huu ugonjwa wa mtoto wetu.
Sawa?
Alisema hamtaki.
Ni sawa, ndo maana na mimi
Sawa? Nimesema
Na mama
nimekuja kutaka
hivi, sitaki
yako alisema si wa maskini,
ushirikiano na nyinyi.
ushirikiano na nyie.
hataki.
Ondoka, ondoka, ondoka. Sasa hebu mwachie, wewe mwachie, mama mwachie.
Haya.
Unataka kwenda wapi mwanangu?
Tulia basi.
Eh? Eh. Ngoja basi. Mwanangu. Ah, njoo, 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 njoo basi kwa wewe. Haendi popote. Haendi mbali. Wewe unasemaje mama?
Mimi ningeomba kushirikiana na nyie katika tatizo la kijana wenu, maana msababishaji wa haya mambo ni mama yangu, na alienda kwa mtaalamu mmoja anakaa hapo juu, ni Mkongomani, ndo
Eh. Ndio.
Sawa.
alipoenda kumharibu kijana wenu. Kwa hiyo mimi nimekuja pia kuomba radhi na kutaka ushirikiano na nyie. Sijajua mnalipokeaje ombi langu.
Nikwambie kitu mke wangu.
Ndio.
Hili jambo ni kubwa.
Sawa.
Sasa kwa sababu amenyoosha kabisa na amekubali ni mama yake. Kwa sababu amekubali na amesha yaani ameridhika, yani amehakikisha kuwa ni mama yake.
Sawa. Ndio.
Tumkabidhi huyu mzigo.
Tumkabidhi.
Amchukue, tunamsikia hata mwanetu huko.
Sawa.
Sawa? Ondoka.
Msinifukuze hivyo kama mbwa,
Ondoka.
Wewe unasemaje?
nisikilizeni kilichonileta.
Aha.
Unataka kupeleka wapi?
Hebu ngoja tumsikilize. Aha.
Nataka nishirikiane na nyie katika tatizo la kijana wenu.
Mwalimu.
Abe.
Sasa hivi ndio.
Sawa.
Sasa nimekuona. Kweli na. Hivi naomba unipe kisa na mkasa. Kilichofanya mpaka unilogee mwanangu ni nini?
Matendo yake.
Matendo yake hivi, kaa ukijua wewe ni wa kike na mimi ni wa kiume. Inaweza ikatokea tu, lakini jua na wale ni wa kike na wale ni wa kiume, lazima wawe pamoja.
Haya, leo wewe unaona mtoto wako ndo wa maana sana mpaka unakuja kunilogea mtoto wangu anakuwa kichaa, maana yake nini?
Ndivyo nilivyoamua. Ningetakiwa ukae na mtoto wako chini umfundishe.
Nikwambie kitu, mtoto wako kuanzia, yaani huwezi amini, na mtoto wako mwenyewe ameshakuja nyumbani kwa kutuomba radhi na yupo tayari kumsaidia. Na hivyo tulivyo, walikuwa wanaelekea sasa, ndo tunaelekea wapi? Kwa mchungaji. Na ninakuhakikishia mtoto wangu na atapona, na akipona lazima waoane. Sasa wewe utabaki tu hivyo hivyo ukihangaika huko barabarani na toto lako tu, lakini lazima aolewe na mwanangu, iwe isiwe, na ninahakikisha atapona.
Yaani ninachokwambia mtoto wako hata muoa mwanangu. Labda uende kwa mganga.
Ndo nakwambia hivi, nakuhakikishia lazima apone. Wewe usijigambe, usijigambe, huwezi kwa chochote. Hapa sasa ndo penyewe.
Na hapa sasa ndo mtanijua.
Sawa, eh? Ili ujue sasa na mtoto wako ndo amefia kwa mwanangu mpaka kaja kumchukua, bado anampenda na akiwa kichaa, na kuhakikishia atapona. Bye. Hapa ndo umefika sasa.
Haina shida. Utaona.
Huwezi amini sasa, huwezi amini, huwezi amini.
Utaona. Utaona.
Na wewe lazima uweweseke tu.
Mimi ndio mama Halima.
Lazima na wewe ndio ubadilike uwe kichaa.
Mimi ndio mama Halima mwenyewe.
Ndio nimekwambia lazima uwe kichaa. Na kama una jeuri nifuate.
Takuwa Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama we. Halima, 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 Halima. Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, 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 Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama. Mama Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama, Halima, Halima we, Halima, Halima mama.
Uwi, jamani mwanangu, jamani, jamani mwanangu, jamani mfanyaje hivi jamani mwanangu, jamani. Jamani mwanangu, jamani nini jamani. Jamani baba nani? Jamani mwanangu ni nini hivi jamani mwanangu? Jamani baba, jamani nini baba nani jamani mtoto jamani ni nini?
Ngoja. Njoo. Njoo mwanangu. Njoo, njoo, njoo mwanangu.
Jamani mtoto wetu jamani.
Njoo. Hebu ndandika huyo. Ndandika jabi mke wangu.
Hebu kaa hapa.
Ah, njoo.
Ah.
Mimi si babako. Mimi si babako.
Hebu kaa hapa.
Kaa, kaa mwanangu. Kaa mwanangu.
Hebu kaa jamani, nini hivi? Mbona hii nyumba ina mkosi hivi? Eh?
Nini mwanangu?
Eti nini jamani? Mbona hii nyumba ina balaa jamani, kila siku tu matatizo juu ya matatizo. Yule mwingine ndio hivyo tena.
Tulia. Tulia.
Na huyu tena ndio huyu.
Halima mama, Halima,
Tulia, tulia.
Halima ndo nani?
Halima, Halima.
Halima mama, Halima,
Eti Halima ndo nani? Mbona
Halima.
Halima we, Halima, Halima,
unatuchanganya akili? Eh?
Halima. Halima yupi
Halima,
Halima ndo
huyo?
Halima, Halima mama,
nani?
Halima gani?
Ana nini?
Halima, Halima mama, Halima,
Halima ndo yupi? Ah.
Mke wangu.
Halima we, Halima,
Eh.
Mke wangu, hebu kaa.
Halima mama, Halima, Halima we, Halima,
Kaa.
Jamani. Eh?
Halima mama, Halima,
Umeshamgundua?
Eh.
Halima we, Halima, Halima mama,
Yule mama Halima,
Eh.
Halima, Halima.
yule Halima wake yule ndio huyo.
Eh. Jamani.
Ngoja.
Mungu wangu nisaidie huku niendako. Pia Mungu mkumbuke mume wangu kwamba tukuachana naye kwa matatizo, bali ni matatizo tu haya yangu yanayonikabili. Mungu nisaidie.
Nimefika nyumbani kwetu. Mungu nisaidie, najua kwamba sikuachana na mume wangu. Najua ananikumbuka na pia ataendelea kunikumbuka. Mungu wangu, hatimaye nimefika nyumbani kwetu. Mungu nisaidie, najua kwamba sikuachana na mume wangu. Najua ananikumbuka na pia ataendelea kunikumbuka.
Sasa hebu mwachie, wewe mwachie, mama mwachie. Unataka kwenda wapi mwanangu?
Ndio basi.
Eh? Ngoja basi. Mwanangu. Ah, njoo, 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 njoo basi kwa wewe. Haendi popote. Haendi mbali. Wewe unasemaje mama?
Mimi ningeomba kushirikiana na nyinyi katika tatizo la kijana wenu, maana msababishaji wa haya mambo ni mama yangu, na alienda kwa mtaalamu mmoja anakaa hapo juu, ni Mkongomani, na alipoenda kumharibu kijana wenu. Kwa hiyo mimi nimekuja pia kuomba radhi na kutaka ushirikiano na nyinyi. Sijajua mnalipokeaje langu.
Nikwambie kitu mke wangu?
Ndio.
Hili jambo ni kubwa.
Sawa.
Sasa kwa sababu amenyoosha kabisa na amekubali ni mama yake. Sawa? Wewe tuamke.
Sawa. Haya.
Twende. Da, chukua tena hii koti yangu. Ya baridi.
Alima, Alima mama we, Alima, Alima mama, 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 Alima,
Hata maviatu acha tu tuyavae. Ah, mwamshe. Mwamshe, si unasikia anakuita? Amsha. Eh. Mwanangu, ndo Halima mwenyewe huyo basi amka.
Ndo Halima huyo.
Haya, amka ndo Halima basi jamani. Haya, ndo Halima basi jamani. Mwanetu.
Alima, mama,
Hebu nenda naye basi.
Haya, twende.
Alima, Alima,
Twende mke wangu.
Sawa.
Alima, Alima mama, Alima,
Sawa, ndo Halima mwenyewe. Pole pole jamani. Taratibu.
Alima
Eh, mwanetu, mwanetu, mwanetu. Mke wangu wewe.
Be.
Mwingine tena amekuja jamani, si hata
Jamani, nini mbona tena ukatoka mpaka mabegi?
Oh, hapo mwanangu.
Nini sasa jamani, mbona mji una shida hivi?
Ngoja Halima.
Eti.
Halima msimamishe mwanangu.
Jamani, nini tena?
Unamwona na dada yako?
Eti.
Unamwona na dada yako?
Kaeni basi kwanza hapo.
Unamwona dada yako?
Jamani.
Njoo mwanangu.
Ni nini na watu na huko kimetokea jamani?
Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Mbona hii mji ina shida hii?
Njoo mwanangu. Kaka. Ndivyo ilivyo Halima huyo mwanangu.
Halima ndo chanzo cha mambo yote jamani, na wewe.
Kaka,
Ndio hivyo, yote ni Halima ndo
Sikiliza.
kwa nini?
kasababisha.
Nyamaza.
Ndio hivyo alivyo.
Nyamaza mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Nyamaza basi.
Ngoja tukuhadisie. Ngoja tukuhadisie jambo kwa uchache.
Nyamaza kwanza basi.
Jambo tukuhadisie jambo kwa uchache.
Eh?
Unamfahamu Halima? Halima ndo huyu.
Ndio chanzo.
Halima mwenyewe ndo huyu hapa. Unamuona? Chanzo ni Halima.
Chanzo ni Halima.
Alima,
Kaka yako alimpenda Halima.
Kaka yako yani ndio
Alima,
Mama yake Halima ndio kasababisha yote haya.
Baba, siwezi
Alima mama, Alima, Alima
Wewe ni nani?
Ila sasa ngoja.
Alima, Alima mama, Alima,
Ila sasa nisikilize mwanangu.
Sasa wote mnalia, Halima mwenyewe analia.
Ngojeni basi.
Hebu na tulieni basi, hata ni nini sasa tutamsikiliza tutamsikiliza Halima.
Mnatuchanganya jamani, mnatuchanganya sisi wazazi wenu jamani, mnatuchanganya. Ni nini sasa?
Nini sasa? Eh?
Mamangu ni mbaya jamani.
Naomba usikilize.
Sasa basi tamsikiliza
Umesikia? Umesikia mwanangu wa kike?
Simesikia?
Umesikia? Umetoka safari tu sasa hivi ndio unafika tu hapa unakutana na haya majanga. Ila wameomba ushirikiano.
Pamoja na
Ameomba ushirikiano ampeleke kwa mtaalamu. Na ndio maana tumekubaliana mimi na mama yako. Sawa, tumkabidhi na mimi tunaenda naye mpaka kwa huyo mtaalamu. Tukishafika kule basi yeye ndo, yani gharama zote ni za kwake. Ila mama, mke wangu, hebu peleka hiyo mzigo, peleka hiyo mizigo ya mtoto nyumbani.
Be. Sawa.
Wacha si tuende pamoja kwa sababu na yeye ametaka twende.
Eh.
Wacha tuende naye pamoja.
Haya.
Paka kwa huyo mtaalamu.
Alima mama, Alima. Alima we, Alima.
Haya. Tukirudi tutakupa. Twende mwanangu.
Alima mama, Alima.
Twende mwanangu.
Alima we, Alima.
Usilie, usilie. Ndivyo ndio ya dunia hayo, kupenda, kupenda.
Alima mama, Alima. Alima mama, Alima.
Wewe ulipenda eti.
Alima we, Alima.
Ndio hivyo mwanangu. Ndio haya yalotokea. Kwa hiyo wewe twende tu tukajaribu kwa sababu wametaka ushirikiano, hamna shida.